Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Rich Mitindo. Tuko na Rich Mitindo ameweza bwana kujitokeza hapa kwa Juma Lokole kwa mara ya kwanza kabisa baada ya WOLPER bwana kuwa ametangaza kwamba yeye pamoja na Rich Mitindo rasmi wameachana na sasa hivi kitu ambacho wanakifanya ni kulea tu watoto wao. Ni kulea tu watoto wao na hakuna ndoa tena kati yao. Unaona bwana, na WOLPER akasema kwamba sasa hivi yuko anashughulikia tu swala la talaka. Sasa Rich Mitindo yeye ili swala linaonekana hata alijamvuruga. Rich Mitindo anaonekana yuko safi tu. Rich Mitindo anaonekana yani yuko fresh kabisa. Yaani kikitu yeye ni kama vile ndo alikuwa anakitaka. Dai la watu bwana. Rich Mitindo bwana amejitokeza kwa Juma Lokole baada ya Juma Lokole bwana kuwa ameposti picha ya Rich Mitindo na WOLPER na watoto wao na kusema kwamba nilisema juzi, kama mnakumbuka, Wakristo wanaachana kwa taraka au ni mpaka kufa kwao. Tukutane kesho kwenye mashamshamu niwaambie kila kitu. Anasema kwamba msikose, ni kweli ndoa hakuna kabisa. Sasa Rich Mitindo bwana amejitokeza kwa Juma Lokole na kuandika komenti yake kwa kusema kwamba ungetafuta picha tukiwa wawili na sio na watoto wetu ndo utie X. Ungetafuta picha tukiwa wawili sio na watoto wetu ndo utie X. Alafu akacheka kweli kweli. Sasa kwa nini jamaa amecheka? Kwa nini jamaa acheke? Hapa kwenye comment section replies hapa ni nyingi kwa Rich Mitindo. Baada ya Rich Mitindo kuwa ameandika hivyo, kama huyu hapa akacheka, mwingine akacheka kwa sababu kwamba lakini wewe isiwe kweli aisee. Kwa sababu kwamba huyo mjinga anapenda umbea kweli kweli. Kwa sababu kwamba Rich Mitindo wewe mbona kama unafurahia kenge wewe? Na una comment kabisa. Kwa sababu kwamba Rich Mitindo kashasahau kuwa wazazi hawaachani. Yakasa kwamba ila una moyo sana we kaka. Kwa sababu kwamba wewe ndo mkorofi kwenye hii ndoa. Kwa sababu kwamba kweli umekosea sana mjinga wewe. Yakasa kwamba sema tu umemisi vya nje fala wewe. Yakasa kwamba Rich Mitindo kaeni mrekebisha jamani, kaeni chini, kuachana sio kwamba kuachana sio. Msimruhusu shetani aingilie ndoa yenu, hakuna mkamilifu chini ya jua. Rich Mitindo hata mimi sijapenda kaweka X mkiwa na watoto. Juma Lokole akaja akasema kwamba nakupigia ndugu yangu pole sana. Huyu akaja akasema pia kwamba wakae chini tu yamalize jamani, kwa nini jamani lakini. Yakasema kwamba Rich Mitindo hunijui sikujui, ila msiachane hata kama sijui shida ni nini, lakini mkikaa mbali na kila mtu akawaza vizuri, naamini mtarudiana tu. Anasema nakuomba sana kaka Rich Mitindo msiachane, kila mtu afikirie kwanza namna ya kumsamehe mwenzake. Anasema kwamba ni ushauri wangu tu. Kwa sababu kwamba Rich Mitindo, kaa fikiria maisha, usimwache mkeo wa ujanani kwa kufurahisha mtu. Lea watoto wako mzee. Kwa sababu kwamba Rich Mitindo sijapenda kabisa tabia yako, unachangia watoto kulelewa bila wazazi wote wawili. Sauti ya baba akiwa nyumbani ni bora sana, lakini sio mbaya. Umetupa watoto wazuri, shukrani sana mzee, nenda salama. Huyu akaja akasema kwamba Juma Lokole mwambie Rich Mitindo anioe mimi aje Mombasa. Anasema kwamba a change weather. Yeye akasema pia kwamba unalaana sana wewe mzee. Anasema kwamba na ukubarikiwa kote watoto wazuri, lakini umechezea ndoa. Kwa sababu kwamba Rich Mitindo hapo inaonyesha kabisa kwamba unacheka usiku. Kwamba hapo unatuonesha kabisa unacheka usiku. Kilio chezea, kwamba unacheka usiku kilio chezea kuachwa wewe. Pole sana kakangu, kuachwa ni shughuli pevu, mbaya zaidi kwa yule uliyempenda. Kwa sababu kwamba Juma Lokole, Wakristo hawatoi talaka, ila mtaraka akihitaji huwa anaenda mahakamani. Ila kuhusu kanisa hakuna kipengele cha kuachaniza. Na pili, hawa watu maarufu kwamba hawa watu maarufu ndio muda mwingine huongozwa na hisia zao za kimwili kuliko kujua ukweli wa maisha ya ndoa. Hakuna kuna kutofautiana pia. Yakasema kwamba Rich Mitindo, kwani hujui kuwa mvunjiko wa ndoa yenu unaathiri watoto? Kwa sababu kwamba Rich Mitindo, ila nyie wanaume bwana mnatakaga nini jamani? Mbona watoto wataumia sana?
Kwa sababu kwamba pole sana, Mungu akutie nguvu moyo wako Rich Mitindo. Kwa sababu kwamba kaka, mmeshindwa kabisa hata kuwafikiria watoto. Kwa sababu kwamba Rich Mitindo msijali kabisa, kila mtu ataingia kwenye kwamba kila mtu ataingia mwenye zamu yake aingie, foreni kubwa. Kwa sababu kwamba Rich Mitindo utazurura kote, lakini kwa Jacqueline WOLPER utarudi tu. Hifadhi comment yangu, wacha kwanza ujana ukuangaishe. Huyu akaja akasema kwa sababu kwamba ndio shida ya kuolewa na mtu aliyemzidi kuolewa na mtu uliyemzidi umri, hajamaliza mambo yake huyo kijana. Kwa sababu kwamba inategemeana kama kafunga Roman Katoliki, anasema kwamba hiyo wanapeana likizo tu, hiyo ni mpaka kufa kweli. Chunguza vizuri, utakuwa umepewa story wewe. Roma wana misimamo, anasema ndo maana kwamba ndo maana hatuyumbi na yeyote. Akasema pia kwamba mlipendana mkaoana mkajaliwa na watoto wazuri mashallah, kisha mnaachana, mmoja alee watoto peke yake, inaumiza sana kama mama. Huyu akasema kwamba anasema ndoa zinatisha kama kifo, sitamani kabisa kuingia kwenye ndoa. Hakuna kitu kinauma kama nisikie wazazi wawili wameachana. Anasema kwamba raha ni furaha kwamba raha ni furaha ya watoto. Anasema ni kuwaona baba na mama wapo pamoja. Raha na furaha ya watoto ni kuwaona baba na mama wapo pamoja. Kwanza kwamba ukishaona dada yako anazengewa na kijamaa kimenyoa kiduku ama engo kinaramba sana ripsi, kuvaa hereni mara crocs za China, alafu kijuaji juaji sana, mara kiko na crown, mara picha za Hennessy. Anasema kwamba kishauri tu kuwa mdogo wako hapo hamna ndoa.